Semeni nyie jamani, ndugu zangu, maana nikisema mimi nitaonekana mbea sana, lakini si kwa ukaribu huu hapa wa Niffer pamoja na Alikiba. Siku za hivi karibuni tumeona Niffer na Alikiba wakiwa wapo kwenye ukaribu uliopitiliza sana kiasi kwamba mpaka Niffer kwenye Instagram yake aliposti kwenye caption akaandika my drug kwa Alikiba, my drug. Hivyo utajisikiaje jamani, mume wa mtu unamwita my drug? Kweli hiyo nahisi ndio ilopelekea mpaka Amina kushare na yeye pia lilokuwa kwenye roho yake kwenye Instagram page. Pia aliweka waraka akielezea kwamba Alikiba ampe talaka yake kwa sababu amemuweka kwenye kizuizi, anaonekana kama bado mke wa mtu na akiendelea kufanya mambo yake. Yani hau unipi talaka yangu kwa sababu ya kulinda heshima yako. Heshima gani unaendelea kujiposti na wadada mtandaoni? Maneno ya Amina yamemkwaza. Yani mtu anajiwekea heshima alafu anaendelea kuposti wadada mtandaoni, akiendelea kufurahi nao, kula nao bata. Kile kitendo kimemuuma sana Amina mpaka akaamua kushare, kudai talaka yake hadharani, kwenye umma, kwenye hadhara ya watu. Na ikiwa ni mambo ambayo anatoa yaongeleke ya pembeni kabisa, sisi walimwengu tusiyajue. Hizo ni siri za familia. Lakini Amina akaona a, sitaki kufa kiofisa mimi na tai shingoni. Ya nini? Nijipe kaskazini ya moyo, akaamua kushare. Hiyo yote inatokana na Alikiba na Niffer kuweka ukaribu ambao umepitiliza, wanashindwa kuweka mipaka yao. My drug jamani, kweli. Lakini achana na hiyo, kubwa zaidi ni kwamba Niffer kwenye Instagram page yake amepost akiwa na mtoto wa Alikiba akimwimbia birthday yake. Kuna jambo gani yani? Niffer mbona kama ana jambo na familia ya mzee Kiba jamani, sio kweli. Akamposti pale akashare, anacheka naye nini hivyo. Sawa, tunajua ipo kupostiana, kumposti mtoto wa mtu, kumposti mtu wa rafiki yako, mtoto wa ndugu yako, wa jirani yako, ni kitu cha kawaida sana. Lakini kwa nini yani, kwa nini iwe mpaka Samir Kiba? Niffer una jambo gani? Lakini sio tu hivyo, uwanjani pia alikuwa yupo karibu sana na Zabibu Kiba ambaye ni dada wa Alikiba, wakiwa wako karibu sana. Yani ametengeneza ukaribu na familia ya Alikiba, na bado dada Niffer atatanuka tena, atatanuka zaidi mpaka atahakikisha familia mzima inamjua. Tunaona hata kwenye issue ya Samakiba, jezi za Alikiba pia zilikuwa dukani kwa Niffer. Sio mbaya, ni biashara wanafanya, lakini hao maduka yapo mangapi jamani mjini? Lazima ilikuwa ipitie kwake, lazima iende kwake. Nisije nikaonekana mimi nina kisokoro kwinyo, kijiba cha roho kimenikaa hapa. Hapana, lakini huu ukaribu wao umepitiliza kiasi kwamba unamuumiza Amina. Amina analalamika sana, alilalamika pia sana kwamba apewe talaka yake. Yeye anaendelea kutanua na dada mjini huko mtandaoni. Dada gani mwingine anaitanua naye mtandaoni kama sio Niffer? Hicho kitu kimemuuma sana kwa sababu yeye anaonekana kama bado ni mke wa mtu, ilhali huyo mume wa mtu yuko anaranda tena na wadada wengine. Kitu ambacho kimemuuma sana, kimemuumiza sana. Akaamua ashare ujumbe wake, azungumze vipi. Na watu pia wanasema Niffer inawezekana pia ndo chanzo cha kuvunjika kwa ndoa ya Alikiba. Waambia wenzangu ya kweli hayo mimi sijui, lakini ninachojua mimi wana ukaribu ambao umepitiliza. Eti rafiki, urafiki gani huo jamani wa mwanamke na mwanaume? How wichi urafiki wea, urafiki bongo. Wapunguze tu jamani, tuweke mchele. Tunajua sawa, inawezekana labda ni kutaka kufanya issue yao itrend hiyo ya Samakiba, issue iende itembee, lakini kuna baadhi ya watu pia wanawaumiza kwa ajili ya hiyo issue yao. Hata Niffer pia angefikiria na yeye kidogo jamani. Alikiba mume wa mtu hajatoa talaka, au ndo sio shida zake, waambia wenzangu. Hii hapa ni Lokoma TV, nikwambie tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Usiache pia kutufollow Instagram page yetu @LokomaTV kwa ajili ya kupata update nyingi sana zilizo nzuri pia.